Kisha kuwa na stress, chochote utakachokifanya unakifanya kwa stress. Ukiwa na msongo wa mawazo, huwezi kuwa na performance nzuri katika jambo unalolifanya. Ndio maana tunapotafuta amani kwenye familia zetu, tunatamani wewe, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, ya kanisa, ya wapi, lazima kwenye ndoa kukae sawa. Amen. Sasa nasema nitakupa mke wa kufanana naye, mume wa kufanana naye, kwa maana ya kwamba yule wa ndoto zako. Lakini utawezaje kutimiza ndoto ya mwenzako? Utawezaje? Ni lazima, jana niligusia kidogo, ni lazima kifungashio cha ndoa yenu, humo ndani mnatakiwa kuwa na mioyo saba. Nitumie lugha ngumu kidogo, muwe na mioyo saba. Hiyo mioyo saba itakusaidia humo ndani kutimiza ndoto za mwenzako. Yaani haya mambo saba yakikosekana kwenye maisha yenu, hiyo ndoa yenu, maisha yenu yatakuwa ya tabu. Ndio maana tulikaribisha na vijana ambao bado hawajaoa ili tuwaandae. Kwa sababu napofundisha vijana huwa nawaambia, unapotafuta mchumba lazima uyajue mambo makubwa matatu. Vijana ambao hamjaoa mupo na mna mpango, mmeanza kufanya na practice, nikiolewa, nikioa, na mtaolewa soon na mtaoa. Amen. Wale walioshikiliwa kule tunaomba mpaka waachiliwe. Ana mume wako yupo, adui anamchelewesha tu ili akuangushe wewe. Sasa lazima tuombe aachiliwe, aje akuchukue uende. Maana wewe ni mke wa mtu, wewe ni mume wa mtu. Usitusumbue. Mume wako yupo. Sasa usitulembulie macho sisi wakati mume wako yuko kule. Kwa lazima tuombe mume wako wewe aje akuchukue utuondolee matatizo. Amen. Na tutaomba. Hasa nawaambiaga kabla hujaingia kwenye mahusiano ya uchumba, tunawaambia lazima uyajue mambo makubwa matatu. Napowafundisha vijana, nasema la kwanza ujue unataka kuoa au kuolewa na mwanadamu mwenye mapungufu. Usifikiri unampata perfectionism, kwamba yuko vizuri hana shida. Unaolewa, unaoa mwanadamu mwenye nini? Mwenye mapungufu. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia. Mapungufu yake ndio yamefanya Mungu akutafute wewe uweze kukamilisha. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, ninawaambiaga vijana kwamba ujue huyo unayeolewa naye au huyo unayemuoa, usifikiri wewe ndio living stone uliyemgundua. Yaani usifikiri wewe ndio mtu wa kwanza ndio umemgundua wewe. Hapana. Unajua mume au mke ni kama maparachichi. Mnafahamu maparachichi? Maavocado. Avocado mpaka umelichukua kulifikisha nyumbani, usifikiri ulikuwa wa kwanza kulishika. Kuna wengine waliosema hili sio kubwa sana, wakaweka. Wengine wakasema hili halijaiva vizuri, wakaweka. Wengine wakasema hili hapana. Wengine wakasema kwa rangi hii sidhani kama litakuwa tamu. Yaani wakalishika wengi mpaka wewe ndio ukaokota ukasema wanalikataa hili, hawayajui maparachichi, unaondoka nalo. Unanielewa? Muulize jirani yako, kichwa chako kina akili? Kwa hiyo ujue kabisa mchumba unayempata, usifikirie wewe ndio wa kwanza kumuona. Yaani kwenye akili yako ujue huyu alipozaliwa kuna kaka aliyocheza nao, alipokwenda shule kuna watu waliocheza nao akasoma nao, alipokwenda chuo kuna watu walisoma nao, na wote walijaribu kumapproach, walijaribu kuminyaminya, kuona kama ameiva, kuona kama nani, walimgusagusa wakasema hafai na nini, mpaka wewe unasema naye.
Yawezekana ni wa 2500. Hata kama amejitunza hajaguswa na mtu, lakini wa kumsemesha ni wengi. Walio nani ni wengi. Na kwa maana hiyo hata anapokukubali wewe ujione una bahati. Katikati ya watu 100 kaamua wewe sasa. Hasa wale wengine nawaambiaga usifikiri wamekata tamaa, bado wanafukuzia lile parachichi. Umewahi kuona mtu anachagua nguo, kuna wengine wamesimama wanasubiria kama taidondosha. Muuzaji anasema chagua zingine, anasema ah, sawa sawa ya. Wana sijui atachukua, sijui ata. Maana hiyo nguo hiyo. Hiyo nguo. Ay, Mungu ashushe chini mimi nadaka. Kwa unakuta na yeye yule anasema si nichukue, si itanitosha. Wengine wanajaribu kusema utafikiri ndogo kwako. Kumbe wanataka dondoshe wao. Kwa hiyo nawaambiaga unapokuwa na mchumba usifikiri wewe ndio wa kwanza. Wako wengi wanaofukuzia. Kusema ni mchumba wangu haitoshi kwao kukata tamaa. Kwa wengine watakuwa wanatuma message bado. Kwa hiyo hujafikiria. Hasa unachungulia kwenye simu yake unakuta message inaingia inasema baby mi bado na baby. Sasa wewe ulifikiri ni wewe tu. Ulifikiri kwenye simu yake amesave namba yako peke yako. Nimeiona message imeingia hapo. Nimeiona. There is something going on. Tunawaambia lazima uelewe hilo. Mnanisikia vijana wangu? Kuna vijana wamepoteza wachumba wazuri kwa sababu ya kufikiri yeye yuko peke yake. Siku anakutana na mwanaume linasema, oh Dorin upo, limeweka mikono. Unasema, kumbe na watu wengine. Kumbe. Sasa ulifikiri wewe peke yako kabisa unayefukuzia. Siku unamleta kanisani, kama walikuwa 20 wanamfukuzia, 10 watakata tamaa. Kwamba anyway ameolewa tayari. Nakutakia maisha mema. 10 bado wanafukuzia. Umefunga ndoa bado mumelala, message inaingia, mko honeymoon. Mtu anatuma message anasema huyo bwege kama hakutunzi vizuri, mimi bado nafasi yangu ipo. Hasa unagundua hasa wewe mwenye simu ulikuwa umelala unakoroma, mwenzako alikuwa macho anasikia message chui chui, anachungulia anakuta anasema huyo bwege kama na nini baby, mimi bado nafasi yako ipo. Yani ni kama mtu ambaye akili hazi, network inapotea inarudi ina. Sasa una panic. No, wewe mume wako huyu hapa, mume wako huyu hapa. Na ndio sasa usiame kuongea. Wewe huyu wewe nimeshajua. Hele, mnavuruga ndoa kwa sababu ya mawazo ya kufikiri mwenzako hawezi kufukuziwa. Kama ulimpenda, wanaompenda pia ni wengi. Wengine mkishapata mtoto wa kwanza, katika 10 wale waliokuwa wanafukuzia, 5 wanakata tamaa. 5 wako naye. Bado message zitakuwa zinaingia. Pamoja na kwamba nasikia una mtoto lakini bado nafasi yako ipo. Huyo bwege akikusumbua achana naye, sijui kitu gani. Kwa mwisho unafika mwanaume anasema mke wangu ni malaya. Hapana, mke wako sio malaya, ameokoka, anakuheshimu. Lakini mafisi hayajakata tamaa. Yanaendelea kupiga simu, yanaendelea kufanya nini, yanaendelea kumsalimia hata mkiongozana barabarani. Unakuta tu kabisa mengine linampiga mpaka kwenye makalio mke wako. Asema haya, umeolewa lakini bado. Unasema nitafute ngumi nifanyeje? Yaani mafisi ndio hawa ambao mchungaji hapa tulikuwa kwenye maombi hapa, mnakumbuka?
Amesema watu wote ambao shetani amewapanga waharibu ndoa zetu lazima tuwavunje, tuvunjilie mbali. Wako watu ambao watafukuzia, na hiki ndicho ambacho kinawapa stress wanawake wengi. Mke wangu, mume wangu bado ni malaya, yaani anaongea na simu zingine nashinda kuzielewa. Kumbe mume wako anajaribu kumuelewesha binti huyu fisi haliziki. Unaendeleaje? Anakuangalia hapo. Salama. Upo nyumbani na huyo bwege nini? Unabaki tu anyway, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Mama sasa ulikuwa unaongea na nani? Kuna watu ofisini. Ofisini wapi? Nipe namba. Nipe nini? Nipe. Kumbe wewe ni malaya. Hapana, mume wako sio malaya. Mafisi wanamfukuzia. Hawajakata tamaa. Wanasema pamoja na kwamba umeoa. Sasa kwani tukiwa wawili kuna shida gani? Mimi nitakuwa wa pembeni. Mimi nitakuwa wa nani? Jamani, mimi na mke, mimi na nini wapi? Yana unabadilisha laini, wanaitafuta. Wanapiga mke wako yuko hapo. Na kumwambia mke wako kwamba huyu ananitafuta, haiwezekani. Kwa hiyo nabaki tu kujuma. Oh. Anyway, yeah, nitakutafuta baadaye. Sasa mjibu vizuri, mbona unajikanyaga kanyaga? Ambia ya, ngoja kwa sababu mke wako unampenda, huyu fisi anakusumbua. Mnawafahamu fisi? Wanaonyatia vitu vya watu wasivyofuga. Kwa hiyo saa nyingine mama paka unaumia. Unasema mume wangu alikuwa anaongea na nani hapa? Alikuwa anaongea na nani? Bado ni malaya. Wewe unamuonea bure baba wa watu. Mafisi wanamsumbua. Ndio wanaomtesa, hawajali. Tena mafisi hawajui wewe ni wa kiroho sio wa kiroho. Ngoja nikupe taarifa. Malaya wana kasumba moja. Wanasema ukimpata aliyookoka atakuwa wa kwako peke yako. Wanaamini huyu anajitunza, hata ukimwi atakuwa amepona. Kwa hiyo ndio maana hawakati tamaa, wanamtafuta mume wako. Tena wengine mmetunza waume zenu wako vizuri, tu mayai, tu sausage, unamfulia tu nguo, yuko smart. Sasa unategemea mafisi barabarani wanamwangalia tu. Watafukuzia, lakini amini ni wa kwako. Amini ni wa kwako, amini, muamini. Hisia hizi zimevunja ndoa za watu. Kuna mama mmoja hivi aache ndoa yake. Aliongozana na dada yake, wanaenda kumsalimia shangazi yao. Mafisi wakamuona. Hawamjui huyu kama ni dada yake. Wakatafuta namba ya mke wao, wakasema wewe mume wako yuko hapo? Hayupo. Wakasema oh, lalia masikio, wenzako wanakula. Mama akachukia. Anasema hivi tunavyoongea wameenda vichochoroni huko na kasichana kabichi. Mama kachukia, kusanya nguo, weka kwenye begi, anataka kuondoka, mume wangu ni malaya, sijui vitu gani. Anafunga begi anaondoka. Njia anayopitia kumbe mume wake anarudi, wameachana na dada yake. Alimwambia umsalimie wifi, akasema nimechelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo msalimie tu wifi. Mume anakuja hivi, wifi anapita kule, wanakutana na huyo wifi kabeba mabegi. Wifi unaenda wapi? Akasema kaka yenu ataniua. Nimeona bora niende mapema si niue na ukimwi. We kaka, hivi tunavyoongea hivi yuko na msichana. Akasema kaka yupi? Mume wangu. Akasema we kaka tulikuwa wote. Ha? Mlikuwa? Tulikuwa wote kumuona shangazi. Kaka tumeachana hapo. Hivi naye atakuwa amefika nyumbani. Kwa hiyo ni wewe mlikuwa wote. Ni mimi. Unarudije na mbegi wako? Utakaporudi utasema nilikuwa kufua nguo, utasema nilikuwa wapi? Unarudi na mbegi nyumbani. Hisia. Wanandoa wengi kinachowasumbua ni kuhisi. Kabinti kama msalimia vizuri mume wako, hey, za leo, ha, ha, ha. Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu umeweka wewe.